Ni Jumapili ambayo imeangukia siku ya Pasaka. Lakini kwa kawaida kama hujaongea Pasaka kidogo haijanoga. Kwa sababu kuna watu wanasherehekea Pasaka na hawajui maana yake nini, kwa nini kumekuwa na Pasaka. Lakini pia hasa sio kujua tu historia ya Pasaka, lakini tuone kwamba kwetu kinafanyika nini kwenye hii Pasaka. Issue sio kujua tu historia ya Pasaka, lakini tuone udhahiri wa Pasaka kwenye maisha yetu. Amen. Kwa sababu watu wote duniani kote leo wanasherehekea habari inaitwa Pasaka. Pasaka haikuanza Agano Jipya. Pasaka ilianza kwenye Agano la Kale. Na kihistoria Pasaka ilianzishwa kwenye nchi ya Misri. Naomba nisikize kidogo hapo, sababu kuna watu na mambo yao. Sasa nitaenda haraka haraka mnisikilize. Pasaka ilianzishwa kwenye nchi ya Misri wakati Mungu anataka awatoe Waisraeli kwenye nchi ya Misri. Waisraeli waliwahi kukaa utumwani Misri miaka 430. Sasa siku moja Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walishuka Misri kwa sababu ya hali fulani zilizowashusha, wakafanyika kule utumwani miaka 400. Lakini sio tu kwamba kuna hali ya njaa iliyowashusha, lakini ilikuwa ni agano kati ya Mungu na Ibrahimu kwamba uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Sasa siku moja wakati wamekaa miaka 430, Biblia inasema kwa sababu ya ule utumwa waliokuwa wanatumikishwa na Wamisri, wakamlilia Mungu. Walipolia, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao, halafu akamtuma Musa akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimelikumbuka agano nililoagana na Ibrahimu mtumishi wangu.
Amen.
Sasa nataka uende Misri ukawatoe wana wa Israeli kwenye hiyo nyumba ya utumwa.
Yes. Amina.
Musa akashuka Misri.
Yes.
Tunakumbuka vizuri mambo makubwa ambayo Mungu alitembea na Musa na miujiza mikubwa ambayo Musa alifanya kwenye nchi ya Misri.
Amen. Yes.
Alifanya miujiza 10, ila Farao hakutaka kabisa kuwaruhusu wana wa Israeli watoke kwenye hiyo nchi.
Amina. Amina.
Lakini sasa Mungu akasema, nataka nifanye jambo moja ambalo hilo jambo kwa vyovyote vile lazima wana wa Israeli waruhusiwe watoke.
Yes. Mm. Amina.
Ndio chanzo cha Pasaka kilipoanzia pale Mungu alivyomwambia Musa, kila nyumba ya Mwebrania aliye kwenye nchi ya Misri atafute mwanakondoo, na huyo mwanakondoo atamchinja.
Yes. Amen. Mm. Amina.
Na akamwambia, na ikitokea kwenye hiyo nyumba kuna watu hawana uwezo wa kununua mwanakondoo, basi waunganike nyumba na nyumba nyingine, halafu akisha kuunganika watafute mwanakondoo mmoja.
Yes. Amen. Mm. Amen.
Na wakapewa masharti ya kufanya.
Yes.
Jambo la kwanza waliambiwa, wakichinja huyo mwanakondoo kwenye hizo nyumba, kama nilivyosema juzi, akaambiwa damu yake mtapaka kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti.
Amen. Amina. Mm. Mm.
Lakini sharti la pili, atachinjwa jioni na nyama yake italiwa usiku wote.
Yes. Amina.
Na asubuhi ikitokea wameamka na kuna nyama imebaki, wakaambiwa iliyobaki yote mtaiteketeza moto, kwa sababu hakitakiwi kibaki kitu hata kimoja.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Mungu akamwambia Musa, na kitu ninachotaka kukifanya, sina shida na hizo nyama.
Yes. Mm.
Ndio maana alimwambia nyama nyie kuleni, ila shida yangu mimi ni damu ya huyo kondoo.
Amina. Amen. Amina.
Na juzi nikasema, Biblia inasema na uhai wa mnyama uko katika damu, au uhai wa mtu yoyote uko katika damu.
Mm. Mm. Amina. Amen. Amina.
Sasa akamwambia utapaka hiyo damu kwenye miimo ya milango, halafu usiku
Mm. Amen. Amina.
nitapita juu ya nyumba zote za nchi ya Misri, ila nikipita sitagonga kuuliza walioko ndani.
Mm. Amina. Mm. Amina.
Nitakachokiangalia ni ile damu iliyoko kwenye milango.
Amen. Amina.
Nikikuta hiyo damu, basi nitajua humu waliolala ni Waibrania, ila nisipoikuta damu nitajua humu ni wa Misri.
Mm. Amina. Amen. Mm.
Kwa hiyo malaika ataingia, ataua mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo nyumba.
Amen. Amen. Amina.
Mzaliwa wa kwanza wa mnyama, mzaliwa wa kwanza wa ndege na mzaliwa wa kwanza wa binadamu.
Yes. Amen. Amina.
Akasema nitaingia na kuua. Basi Musa wakasikia yale maelekezo.
Amina.
Na wakachinja wale kondoo na wakapaka damu kwenye miimo.
Amen.
Waliambiwa watumie vitu viwili, kondoo au mbuzi, kwamba watakapopaka tu basi malaika ataachiwa.
Amen. Amen.
Ili aje kuanza kutaka kuwatoa ukombozi kwa wana wa Israeli walioko Misri.
Amina. Amina, amina, amina.
Kwa hiyo sasa, yule kondoo lengo la kuchinjwa, ile damu lengo la kupakwa kwenye miimo ya milango, lengo lake hasa ni kuwatoa watu walio kwenye utumwa kwenye nchi ya Misri, wanaotakiwa waende kwenye nchi yao, ili wakawe huru wasio watumwa tena.
Yes. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu alijaribu kwa njia nyingi.
Yes.
Alijaribu kumpiga Farao kwa mapigo.
Amen.
Alijaribu kuleta chawa.
Amen.
Akajaribu kugeuza maji yawe damu.
Amina.
Akajaribu kufanya vitu vingi.
Amen.
Ila moyo wa Farao, moyo wa Farao ukawa mgumu, akakataa kuwaruhusu.
Amina.
Shetani ni bwana jela asiyeacha mateka waende zao.
Amen.
Shetani ni king'ang'anizi, hataki kuona watu wametoka katika uhuru. Lakini kuna jambo Mungu anataka kulifanya.
Amina.
Na atalifanya leo.
Amen.
Kwamba akilifanya lazima atoe ruhusa kwamba achieni aende, maana hasara imeingia.
Amen. Amina. Yes. Amina. Yes. Makofi ni kidogo sana.
Halo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Kwa sababu miujiza mingi imefanyika, unabii mwingi umefanyika, ila Farao hajaelewa.
Amina. Amina.
Musa alimtokea sio chini ya mara nne wakati anaenda mtoni kulisha miungu ya mtoni.
Yes. Amen.
Ukisoma yale mapigo yaliyopigwa, yale mapigo ukiyasoma aliyopigwa, yale mapigo kila mahali palipopigwa palikuwa na nguvu ya uchawi iliyokuwa inawafanya Wamisri Waisraeli watawaliwe.
Amen. Yes. Amina. Amen. Amina.
Waisraeli hawajatawaliwa kwa akili ya kawaida.
Amina.
Akili ya kawaida wasingeweza kutawaliwa. Kwanza unavyojua, Waisraeli ni watu wenye akili nyingi.
Amen.
Ni taifa ambalo Mungu amelichagua.
Amina.
Unauliza swali, watu wenye akili nyingi watatawaliwaje na watu ambao hawana akili kama wao?
Yes. Hapo sasa, hapo.
Maana kati ya teknolojia kubwa kuliko zote ziko na Waisraeli.
Amen. Amina.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amina.
Ila wametawaliwa. Hawakutawaliwa kwa sababu hawana akili. Wametawaliwa kwa nguvu ya giza
Amina.
ambayo Mungu alipokuja.
Yes.
Unajua, ukisoma historia, ukisoma habari ya nchi ya Misri,
Amen. Amina.
ukisema Farao ni jina kama rais, kwa sababu amepita mafarao wengi.
Yes. Amina.
Akasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu.
Kabisa. Amina. Kabisa.
Kwa hiyo kwenye nchi ya Misri kulikuwa na miungu ya chula kabisa.
Amina.
Kulikuwa na uchawi unaitwa uchawi wa chula.
Yes. Amen.
Kulikuwa na uchawi unaitwa uchawi wa mamba. Huo hata huku kwetu huko uchawi wa mamba.
Amina. Yes.
Ndio maana Mungu alienda kupiga kwenye ile mito. Alipiga vyula na akapiga ule uchawi wa mamba ulio mtoni.
Amina.
Ndio maana Farao alikuwa akiamka asubuhi na mapema anaenda mtoni kulisha ile miungu
Amen. Yes. Amen. Amina.
au yale mapepo, kuyalisha chakula ili azidi kuwa na nguvu ya kuwatawala wana wa Israeli.
Amina.
Mungu akamwambia Musa, utoke kila siku asubuhi na mapema ili ukutane na Farao wakati anaenda mtoni, msimamishe.
Yes. Amen. Amen. Amina. Amina.
Kuna safari kama tatu Farao aliwahi kusimamishwa na Musa wakati anaenda kulisha miungu.
Amen.
Unajiuliza swali, Musa ni mtu wa kawaida, utazuiaje msafara au safari ya mkuu wa nchi ya Misri?
Yes. Amen.
Kwa sababu Musa na yeye Mungu alikuwa amemsheheneza nguvu ya utiisho.
Hapo sasa. Amen.
Alikuwa akimwambia Farao, Bwana amenituma.
Amina.
Mazungumzo yanaendelea mpaka jua linachomoza.
Amina.
Uchawi haufanyiki, jua limechomoza.
Amina.
Farao anarudi nyumbani. Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Kwa hiyo alifanyiwa mapigo mengi, lakini yote haya hajawahi kuruhusu Mwebrania atoke.
Yes. Amen. Amina.
Mungu akasema nataka nipige mwalimu mkuu wake.
Yes.
Amen.
Amina.
Mwambie mwenzako leo hii
Leo hii
itapigwa hiyo.
itapigwa hiyo.
Unajua siku ya leo ni siku ya ukombozi.
Amina. Makofi mbona hakuna? Yes.
Siku kama ya leo inaashiria ukombozi, redemption.
Amina.
Siku kama ya leo
Yes. Yes.
Leo.
Kwa hiyo sio tu kwamba ni siku ya kula ubwabwa, sio tu siku ya kuvaa vizuri, ila ni siku ya ukombozi.
Amina. Yes. Amina.
Kwa Waibrania ukifika saizi wanakumbuka maisha ya Misri, baba zao walivyoteswa kule Misri.
Amen. Amen.
Wanakumbuka kwamba Bwana, kipindi kama hichi tunakumbuka kwamba tulitolewa kwenye nchi ya utumwa, kwenye nchi ya magonjwa, tunakumbuka.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo na sisi tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, yale aliyoyafanya 2000 iliyopita, alitufanyia nini?
Amina. Amen. Amen.
Tukikumbuka yale, tunamwambia Farao,
Amen. Yes.
tumekuja na damu,
Amen.
tunaipaka kwenye miimo ya milango, na sasa kama umegoma kuachia, itabidi maafa yatokee kwako ili uruhusu watokaondoke.
Ndio. Amen. Amina. Yes. Ya.
Kuna wengine wapigi makofi, wanasema wanataka kufanya nini?
Yes.
Hata usipopiga tajua tu.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ndiyo pale Mungu akawaambia hii siku iwe kumbukumbu vizazi vyote, kwamba Mungu amewatoa watu nchi ya Misri kuwapeleka nchi ya Kanaani.
Amina. Yote. Amen. Amina.
Akaambia hili jambo likumbukwe na lifanyike.
Amen. Amen.
Yesu akazaliwa kwenye Agano Jipya.
Yes. Yes.
Alivyozaliwa Yesu mwenyewe hajawahi kuiclash au kuiacha Pasaka.
Amina.
Yeye mwenyewe siku moja anaambia wanafunzi wake, nendeni mjini, katafuteni nyumba, watakapo waruhusu, huyu atakaye waruhusu mwambie mwalimu anasema mtengenezee chumba, maana anataka aje na wanafunzi wake wa ile Pasaka.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Yesu anaendelea kuendeleza yale yaliyofanywa nyakati za Musa, lakini alikuwa anatabiri kwa habari yake mwenyewe.
Yes. Amen.
Yale yaliyofanyika kwenye nchi ya Misri ilikuwa ni kivuli cha tulio nayo sasa hivi.
Amen. Yes. Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, tunaelewa Baba.
Ilikuwa ni kivuli kwamba kuna siku Mungu ataachia nguvu duniani ambayo haizuiwi na kitu chochote, na nguvu hiyo ni ya kafara isiyotokana na kitu chochote, ila kilichotoka mbinguni.
Yes. Amen. Amen. Amina. Amina. Yes.
Subiri nikufundishe kitu.
Amina Baba.
Juzi nikawa nafundisha habari nikasema,
Yes.
kwa nini Mungu amtoe Yesu?
Amen.
Kwa sababu
Yes.
hapo mwanzoni wana wa Israeli walikuwa viongozi wakuu kutoa makafara ya ng'ombe.
Amen. Amen. Amen.
Walikuwa na uwezo wa kutoa ng'ombe kama Suleimani aliwahi kutoa kondoo 20,000, ngamia 20,000, ng'ombe 20,000 aliwahi kutoa.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo kafara zile zilikuwa ni kubwa sana.
Amina.
Sasa shetani, kwa nini Mungu amtoe Yesu?
Yes.
Nikasema juzi kwamba shetani amejua kwamba kama ni kafara za ng'ombe watu wanatoa, kwa hiyo nitazidiwa kwa kafara za hizi za ng'ombe.
Amen. Sana. Amina.
Nikasema juzi shetani akaanza yeye, sio Mungu.
Yes.
Alianza yeye.
Amina.
Alianza yeye kutaka kafara za watu kabla ya Mungu.
Amina. Yes.
Akaanza kutoa kafara. Na unajua mtu, kafara ya mtu ndio kafara high level kuliko kafara zote.
Yes. Amina.
Sasa shetani akasema nataka niwapiku wana wa Mungu.
Yes.
Nitawapikuje? Nitawapiku kwa uwezo wa kafara.
Amen.
Akaanza yeye kutoa watu.
Yes.
Akaanza kutoa watu, anatoa watu. Mungu akapiga hesabu. Sasa kama huyu amefika level ya kutoa watu na kafara ya ng'ombe hana thamani kama mtu, sasa nitafanyaje hapa?
Amina.
Mbona hapa tayari sasa nataka kushinda na shetani?
Amen.
Mungu akapiga hesabu.
Yes.
Akasema sasa na mimi nitatoa kafara ya mtu, ila mtu nitakayemtoa sasa mimi hatokani na DNA ya kibinadamu.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Ndio akamtengeneza, akamleta Yesu ambaye ana mama ila hana baba.
Amen.
Na nikasema sasa shetani hata kama akitoa watu 20,000, kwa kawaida watu wote wana baba zao, wana mama zao.
Amen. Kabisa.
Kumpata mtu asiye na baba hawezi kupata. Sasa Mungu akapiga risasi yenye shabaha ambayo shetani hawezi kuipata, ambayo sasa ni damu yake Yesu, ambayo hakuna damu itakayomwagika mahali popote ulimwenguni ambayo sio ya mtu aliyezaliwa na baba na mama.
Haiwezekani. Yes. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Yes, makofi na vigelegele. Yes.
Amen.
Amina.
Utajuaje haya? Nilishafundisha kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27.
Yes.
Yule mfalme aliyewahi kumchukua mtoto wake akamchinja. Mtoto wake wa kwanza akamchinja kwenye ukuta, Akamimina damu kwenye ukuta, kwa sababu alikuwa anashindana na wana wa Mungu, alikuwa anapigana na wana wa Mungu.
Yes. Mm.
Akaona wana wa Mungu wamekuwa na nguvu nyingi kuliko yeye.
Amen.
Biblia inasema akamchukua mtoto wake wa kwanza akamchinja kwenye ukuta.
Mm. Yes.
Halafu inasema alivyomaliza kumchinja, Waisraeli wakaondolewa kwenye ile nchi.
Wenyewe.
Wenyewe tu wakaondolewa.
Yes.
Kwa nini waondoke? Kwa sababu kuna aina ya kafara iliyotolewa ambayo hata Mungu mwenyewe ametulia.
Mm. Mm. Amina. Yes.
Amini mimi. Kwa sababu ulimwengu wa kiroho uko kikanuni, hauko kivuvululu.
Yes. Kabisa.
Ulimwengu wa kiroho haupigani kwa mabavu, unapigana kwa sheria.
Kabisa. Amina.
Kwa hiyo kafara za ulimwengu wa roho ndio zinazofanya nani awe pale, nani awe hapa.
Yes. Mm, mm.
Sasa yule mfalme alipomtoa tu mtoto wake wa kwanza, Biblia inasema Waisraeli, taifa la Mungu, walokole, wakaondolewa.
Amen. Mm, mm. Wenyewe.
Kwa nini? Aina ya kafara iliyotolewa. Sasa Mungu akasema, sasa kama mambo yenyewe ndio haya, mbona mimi watoto wangu wote wataangamia?
Yes. Mm. Yes.
Mbona wote watapotea sasa?
Amen.
Akasema sasa hapa dawa ni kutoa mtu, damu ya mtu isiyotokana na mwanaume.
Amen. Mm. Mm. Amina.
Ndio akamleta Yesu.
Yes.
Yesu akafa msalabani, ambaye leo tutakumbuka kufufuka kwake.
Amen. Amen.
Sasa ile damu ambayo ilipakwa kwenye miimo ya milango, nataka nikupe habari njema, wewe hujajua, lakini vile vile walivyosema, unaposema niachilia damu ya Yesu katika milango hii, katika miimo hii, kila roho za giza zisiweze kuvuka hapa, hazivukagi.
Amen. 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 Mm. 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 Amen. Amina. Amina. Yes. Aya.
Ila wewe ukisikia damu ya Yesu unaichukulia kawaida.
Mm.
Na nikueleze kweli, duniani hapa kinachoongoza sana ni kafara, na kafara zenyewe sio nyama, ni damu.
Kabisa. Amen. Mm. Amen. Kafara. Amen. Ni damu. Yes.
Amen. Amen.
Amina.
Kinachofanya mtu awe juu ni kafara, na kafara yenyewe sio nyama,
Mm. Amina. Amen. Amina.
ila ni damu.
Ni damu.
Sasa ndio maana Biblia inasema kitabu kile cha Wakorinto, hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Mm. Amen. Yes.
Maana yake, kwa hiyo damu ya Yesu tunaingia kwenye agano la kulindwa, agano la kuponywa, agano la kufunguliwa.
Amen. Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Amen.
Amina.
Sasa hebu sema ehe.
Ehe.
Leo kuna mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni.
Mm.
Ngoja nikufundishe kitu.
Amen.
Kuna watu wanafungwa na huku wana damu ya Yesu.
Mm. Amina.
Sio kwamba wana dhambi.
Yes. Mm.
Biblia inasema wala hatuachi kuzitambua hila za Ibilisi.
Ibilisi.
Sasa Ibilisi ni mwenye hila, anakuja kwa mtu kwa hila, ingawa na Yesu ndani, ingawa na damu ya Yesu, ila asielewe umuhimu wa hiyo damu.
Mm. Amina. Yes. Kabisa. Amina. Wa hiyo damu.
Nisikilize mimi hapa.
Yes, Baba.
Kama Musa wangechinja wale kondoo, wakachinja damu ikamwagika chini, wakaenda kula nyama ndani, haisaidii.
Mm. Mm. Yes. Kabisa.
Itasaidia utakapopaka kwenye nini?
Mm. Amina, kwenye miimo ya mlango. Yes.
Hivi unanielewa?
Amen.
Waliambiwa wachinje mbuzi na kondoo.
Mm.
Sasa wangejifanya vichwa maji, si shida ni kuchinja tena?
Amina. Mm.
Wakaambiwa mjifunge kamba viunoni, halafu mshike na fimbo.
Amina. Mm.
Unaelewa eh?
Yes.
Sasa wangesema tu bwana, sasa issue si kuchinja, wangechinja chichi, damu imeisha, wanachukua kondoo wao ndani, wanachuna, wanakula.
Amen.
Ile damu isingesaidia. Damu itasaidia pale itakapotumika kwa usahihi.
Amina.
Usahihi ni wapi? Kwenye milango pekee.
Amina. Yes.
So nisikize leo. Unisikize leo.
Amina.
Kwa sababu nimesema Pasaka ni ukombozi.
Yes.
Hebu sema ukombozi.
Amina. Ukombozi.
Sema ukombozi.
Ukombozi.
Sasa wakati naongea hivi, ndio maana utaona ulimwenguni hapa, kama nilivyosema, jambo kubwa na zito linalowafanya watu wengi waingie kwenye mateka ni makubaliano au mikataba ya damu.
Mm. Yes. Mm. Yes. Amina.
Ndio inayowafanya watu wengi wanakuwa chini ya kongwa.
Mm. Amen.
Ndio maana na Mungu na yeye sasa alipomleta Yesu akafa na akafufuka, anaashiria nini?
Mm. Mm. Mm.
Kufa na kufufuka kunaashiria nini? Kunaashiria kwamba pasipo na matumaini paweza pakawa na matumaini.
Amen. Amina. Yes.
Kwa sababu kitendo cha kufa na kumzika na kuweka jiwe juu ya kaburi, maana yake jambo hili limeisha.
Mm. Mm. Amina. Amen. Mm. Amina. Yes.
Lakini kumbe mahali palipozikwa kitu, kitu kinaweza fanyika pale pale na jiwe lao, jamaa akafufuka.
Mm. Amina. Amen. Mm. Amina.
Sasa kumbe tunaweza kuona, haijalishi ukoje saizi, kama utaelewa ninachoongea saizi, ambayo inaweza kufanyika kwako.
Yes. Kabisa kabisa. Amen. Amina. Makofi mbona hakuna sasa? Yes.
Amen.
Amen.
Haijalishi umeteswa kiasi gani, lakini ukielewa unachoongea, ukielewa tu hichi kwamba miaka 2000 iliyopita mimi hapa nimetolewa mautini, sasa natakiwa kufanya nini?
Amina. Amen. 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 Amina. Amina. Yes.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba ni Bwana, utaokoka.
Amen. Amina. Yes.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Na tunaponywa kwa imani, tunafunguliwa kwa imani, tunabarikiwa kwa imani.
Amina. Amen. Amen.
Halafu hizo imani zinachukua miili, zinatokea ulimwengu wa mwili.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwambie mwenzako leo hii.
Leo hii.
Mwambie leo hii.
Leo hii.
Haijalishi.
Haijalishi Ni jiwe kubwa kiasi gani.
ni jiwe kubwa kiasi gani. Unajua hivi ninavyoongea hapa kuna wachawi washasema huyu tumemaliza kazi. Na wamesema huyu Al-Fatiha.
Amina. Yes.
Tumemaliza
kazi.
Hata inuka Hata Neema mwanangu yuko hapa.
tena.
Neema njoo.
Yes. Yes. Makofi kwa Bwana tafadhali. Yes.
Wakati naongea na huyu binti, kuna mambo yamefanyika kwenye maisha yake.
Amen.
Akaniambia hivi.
Yes.
Mtu mmoja akamwambia mama yake, watoto wote, watoto wako watazaa, Ila sio kwa neema.
Amina. Amen.
Usitarajie mjukuu kwa neema.
Amina.
Muuliza swali.
Amen.
Huyo anayeongea ni nani?
Ni nani huyo?
Na anajua nini? Na amefanya nini mpaka anahakikisha kwamba kwa neema hapata tokea mjukuu?
Ni nani huyo?
Anamwambia mama yake.
Amen.
Maana yake ni nini? Kuna agano ambalo Na shetani anachokifanya ni hiki.
Amina.
Umemwona huyu hapo huyu?
Amen.
Anaweza kupata agano au kuingia agano au viapo bila yeye kujua.
Kabisa kabisa.
Halafu akaishi duniani.
Amen.
Anatarajia tu vitu vitokee, vitokee, havitokei. Sasa Yesu alichokuja.
Yes.
Rudi mwanangu.
Amina, amina.
Yesu alipokuja.
Amen.
Yesu alipokuja, alikuja kudili na mambo kama
hayo. Makofi kwa Bwana.
Isaya 61.
Amina.
Soma Isaya 61.
Yes.
Soma Isaya 61. Soma Isaya 61. Nimesoma, tumejifunza juzi hili jambo.
Yes.
Nisome Isaya 61 haraka haraka.
Mstari Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu.
wa kwanza. Naomba msikilize, asema Roho ya Bwana Mungu.
Huyo
Sasa subiri. Huyu ni Yesu sasa.
Yes.
Huyu ni nani?
Yesu.
Amekuja ulimwenguni. Ambaye tunazungumzia habari za kufufuka kwake leo.
Yes.
Amekuja ulimwenguni. Na ameletwa na mambo makuu mangapi? Manne tu, sio zaidi ya hayo. Nataka tuyaangalie. Akasemaje?
Roho ya Bwana Mungu.
Roho ya Bwana Mungu Iko juu yangu.
juu yangu. Kwa sababu amenitia mafuta.
Bwana Amenitia mafuta.
Ni wahubiri wanyenyekevu.
Jambo la kwanza ni wahubiri wanyenyekevu.
Habari njema.
Habari njema.
Amenituma.
Amenituma
ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Jambo la pili kuwaganga waliovunjika moyo.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Jambo la tatu kuwatangazia mateka walio chini ya mateka wao.
uhuru Na hao waliofungwa.
Na hao waliofungwa Habari za kufunguliwa kwao.
habari za kufunguliwa kwao. Kutangaza.
Achana hiyo sasa.
Yes.
Hizi ndio mambo ambazo zimemfanya Yesu. Angalia, hapo hajajia kitu chochote, amesema tu anataka hayo mambo yote yako ndani ya mtu huyu Jambo la kwanza ahubiriwe habari njema.
mmoja. Amen.
Jambo la pili moyo.
agangwe Yes.
Ambaye moyo umefanyaje? Umevunjika. Nikasema juzi kuna watu wanapita matatizo mpaka hata ukimwambia za baraka sema yani sio sisi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani anakaa kwenye shida, ukimwambia Bwana anatenda sema
kwa wengine. Yes.
Bwana anabariki sema
Wapi?
Huyo ni mtu aliyevunjika Kwa nini?
moyo.
Amekaa kwenye umaskini mpaka umekuwa sehemu yake Yaani umekuwa ni sehemu ya maisha yake.
kabisa.
Yaani akiamka asubuhi hajala, Anasema nishazoeaga.
Amen. Amina. Kawaida.
Akiona vitu havijaenda anasema nishazoea. Hizi ndivyo zilivyo.
Amina.
Mpaka amesema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo Haelewi.
maisha yangu. Amen.
Yesu akasema, nimekuja kuwaganga waliovunjika moyo.
Amina,
Maana yake kila kisema potelea mbali iliwalo na liwe. Kwa nini?
Nimeshahangaika sana na haijawezekana. Mwambie mwenzako safari hii, mwambie leo sio kuhangaika, jambo linaenda kufanyika.
Safari hii leo sio kuhangaika. Amina. Yes. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Mwambie jambo linaenda kufanyika.
Jambo linaweza kufanyika.
Na mwambie hivi, kuna upande utapata shoti na kuna upande mwingine utanufaika.
Kuna upande utapata shoti. Ndio. Amina.
Siku hiyo kwenye nchi ya Misri, upande wa Waibrania kulikuwa na nderemo na vifijo.
Unaongeza makofi. Amina. Amina. Yes.
Upande wa Misri walikuwa wamevaa nguo nyeusi za maombolezo, maana kila nyumba alikufa mzaliwa wa kwanza wa mnyama, wa ndege na wa binadamu.
Amen. Maombolezo. Ndio. Amina. Amina.
Hakuna kwenda kuzika, kila mmoja atazika kwake.
Hakuna. Amina. Kila mtu na msalaba wake.
Nimefiwa, na hata mimi nimefiwa, na mimi nimefiwa.
Amina.
Kwa hiyo zika mwenyewe,
Amen. Yes.
na mbuzi wako waliokufa na ndege wako waliokufa na watoto wako zika mwenyewe, maana na sisi kwetu tumefiwa.
Amen. Amina. Amina.
Wakaanza kutafuta habari, habari hii imetokana na nini?
Amen.
Wakajua kuna Waibrania mahali wameachia kafara kuliko kafara zote.
Amina. Amina. Amen. Yes.
Akasema sasa waambieni waondoke.
Amina. Yes. Ay. Yes.
Barikiwa mwanangu. Mwambie leo hii tunaondoka.
Leo hii tunaondoka.
Mwambie tena tunaondoka.
Tunaondoka.
Mwambie naondoka.
Tunaondoka.
Mtu hajaelewa. Mwambie naondoka mimi.
Yes, hawaelewi ya.
Amen.
Amina.
Farao akatoa oda. Jamani,
Yes.
Waibrania wote tafadhali tunawaomba muondoke kwenye nchi ya Misri.
Amina wote. Ondokeni.
Yaani mtesi wako aombe kwamba samahani, nimefungua chupa hii niliyofungia nyota, naomba iondoke.
Amina. Amina. Yes. Ya. Hey.
Samahani, nilikuwa nimekuweka kwenye mgomba, naomba tu uondoke sasa. Kwa nini?
Amina. Amen.
Hasara inaingia.
Amina. Ni leo leo. Aya. Yes.
Unajua kuna watu wasipopigwa tukio hawezi kuelewa, mpaka apigwe tukio, na tukio lenyewe sio tukio tu la kawaida.
Kabisa. Amina.
Akipata shoti, yani shoti yenyewe, anasema mwacheni aende.
Amina. Shoti kamili. Amina. Yes.
Kabla hajapata shoti, kabla hajapata shoti hakubali.
Hakubali. Yes.
Natamani mtu ainuke aseme, kila chupa iliyowekwa ipasuke leo, kila kibua ilikuwa niweke kipasuke leo, kila makaburi yaniachie leo, kila milima iniachie leo, kila mabonde yaniachie leo.
Amina. Ipasuke. Yapasuke. Amina.
Alienda kwenye visima vya maji leo, visima vya maji vipasuke vipande vipande leo, naondoka.
Amina. Leo natoka. Yes.
Yes.
Makofi na vigelegele mbona kidogo sasa kwa Bwana. Yes.
Siku ya leo ulimwengu wa kiroho, lango la ulimwengu wa kiroho liko open.
Amina. Amen. Niko open wazi. Yes.
Sasa linahitaji mtu atakayeliona hilo lango la kiroho, halafu apeleke maombi yake kwenye hilo lango, malaika wanaruhusiwa.
Amina.
Kwa sababu leo duniani kote, siku ya leo wanaelewa ukombozi wa watu, ukombozi wa watu, ukombozi wa watu, wanaelewa.
Amina. Yes. Amina. Amina. Yes. Yes.
Na hata ulimwengu wa kiroho unajua,
Wanaelewa. Ndio, unajua. Yes.
ulimwengu wenyewe wa kiroho unajua kwamba leo kuna jambo linaenda kutokea.
Kuna jambo. Yes.
Ila unajua unaweza ukisherehekea Pasaka ikapita kavukavu, halafu ukabaki vile vile.
Amen. Amen.
Pasaka imepita, Waisraeli ilipopigwa ile Pasaka, kesho
Amina. Amen. Amina.
wako njiani, wanaelekea wapi?
Amina.
Kwenye hatima zao, kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, kwa watoto wao, kwenye mashamba yao, kwenye vitu vyao, wanaelekea kesho.
Amina. Amen. Amen. Kesho. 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 Amina, kesho, kesho.
Sio kesho iwe vile vile.
Amina, kesho.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kesho tu kulipokucha, wengine wanazika, oda inatoka Ikulu, waambieni waondoke.
Mapema. Amina. Amina.
Na wewe unaweza kusababisha kitu leo, oda ikatoka leo, oda ikatoka kwamba achia biashara hiyo, achia watoto wake, achia ndoa yake, achia elimu yake, achia biashara yake.
Yes. Amina. Amen. Amina. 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 Achia. Achia.
Sema achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Sema achia.
Achia, achia, achia. Yes, achia.
Unaweza ukasababisha. Ndio maana mambo haya, unajua Wapentekoste kama watu waliochanganyikiwa.
Yes. Amina.
Unajua kwa nini? Kwenye vita hatuangalii ubora wa silaha.
Kabisa, kabisa.
Hata kama umetumia panga, kama umeshinda wewe ni mshindi.
Amina. Yes.
Wewe umetumia panga pote ile ambayo nimekushinda.
Mbona hakuna hata makofi sasa?
Maana yake ni nini?
Yes.
Unaleta fujo kwenye ulimwengu wa roho mpaka wanaondoa jina lako ambalo wameliwekea alama ya kusema huyu ni kapeto wa hapa hapa.
Amina. Amen.
Yes.
Unaleta fujo kwenye ulimwengu wa roho. Na nakwambia leo lango la kiroho liko wazi ulimwenguni kote, ulimwenguni kote.
Vurugu. Amen. Iko wazi. Yes. Amen.
Leo siku kama hii kila mmoja anaongea habari za ukombozi, habari za ukombozi.
Amina.
Maana yake lango la kiroho liko wazi.
Amen. Amina. Amen.
Barikiwe mwanangu.
Makofi na vigelegele, mbona hakuna sasa kwa Bwana?
Mwambie mwenzako umeelewa. Mwambie tena umeelewa.
Umeelewa?
Mwambie umeelewa.
Umeelewa?
Mwambie leo unaweza kuanza safari.
Leo unaweza kuanza safari.
Unaweza kuanza safari ya kwenda nchi ya Kanaani.
Unaweza kuanza ya kwenda nchi ya Kanani.
Hebu mtikise kidogo hapo, mtikise kidogo hapo.
Yes.
Mtikise kidogo hapo. Mwambie leo anza safari leo. Mwambie anza safari. Mwambie anza safari. Mwambie leo tunayo kafara. Mwambie tunayo kafara ya damu ya mwanakondoo ambayo upande wa adui kuna chupa leo zitapasuka. Kuna vibuyu vitapasuka leo.
Amina.
Kuna kabati zinaachia.
Inaachia.
Kuna milango ya kuzimu itaachia.
Inafikia.
Kwa nini tunayo kafara?
Amina. Yes.
Halo?
Elwe.
Halo?
Amen.
Sinaondoka.
Naondoka. Yes.
Amen.
Amina.
Ujue leo kuna upande utapata hasara.
Kabisa.
Kuna mtu amehangaika kununua pembe ya nyati 700,000. Moto ukipeleka itaungua kule kule.
Amina, inateketea. Yes. Yes.
Sipate shida. Biblia inasemaje?
Amina.
Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Amina, hatufanyi. Yes.
Maana silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amina. Ngome zote.
Maana yake ukisikia neno ngome ni mahali palipojengwa katika ustadi.
Amina.
Kama ni wale mafundi wa zege wanaita ile 124 cent concrete.
Amina.
Hiyo zege mzee ni hatari tupu.
Amina.
Sasa inaitwa ngome.
Amina.
Sasa Yesu anasema kushindana kwetu sisi hatuhitaji kwenda na nyundo, hatuhitaji kwenda na bastola.
Amina. Amina. Amen.
Unaweza kutoka hapa mpaka Manyoni, mpaka Singida, mpaka Newala, mpaka Mbeya, mpaka Arusha, mahali popote ukasema leo kwa namna ya rohoni ninakwenda kwenye ule mti walionifungia, leo siku ya ukombozi, mti unaniachia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Yes.
Sema achia, achia, achia.
Amina. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia.
Sema achia.
Achia. Achia.
Sema achia.
Achia.
Hauhitaji kwenda na jembe ukaanza kufukua mambo.
Yes.
Wewe ni mtu wa kiroho.